Madhehebu yalitakiwa yawatunze watu walioko kwenye misingi, waliojengwa kwenye misingi ya Kristo Yesu, wajengwe, wafundishwe, wasimamishwe wakiwa wamejengwa chini ya msingi huo, kama anavyosema Wagalatia, msingi ya mitume na manabii. Lakini unakuta watu wanahama, wanachukua, kwa mfano tuseme watu wanachukua mafunuo, wanajenga doctrine kwenye mafunuo. Mafunuo sio doctrine. Huwezi kujenga fundisho lolote la kujenga msingi kwenye mafunuo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anao msingi ambaye alishawahi kuanzisha. Sasa anapotoa mafunuo yake ni vitu ambavyo ni sehemu ambazo ya vitu vinavyotakiwa kutenda kazi ndani ya msingi. Lakini leo tunaona kuna mafundisho ambayo yanasimamishwa kama doctrine. Mafunuo sio doctrine. Na watu hawaingii mbinguni kwa mafunuo. Tunaingia mbinguni kwa msingi. Kwa sababu kuna msingi wa Mungu ulibomolewa, shetani akajenga msingi wake. Na Yesu alikuja kubomoa msingi wa shetani, arudishe msingi wa Mungu ili watu warudi mahali walitakiwa kukaa. Sasa kama Mungu alikuwa na misingi mingi, kwa nini alimleta Yesu? Singetuchepusha tu kila mmoja akapita. Waisraeli wakaenda na misingi yao, wengine wakaenda na misingi yao, wengine wakaenda na misingi yao. Lakini hakuna. Hiyo ndio ninayosema kwamba mtu unafika mahali unapata ufahamu wa kuelewa wokovu ni kitu chengine kabisa kulingana na ule wokovu ambao tunatembea nao hapa duniani. Tena ni kitu chengine na kiko nje ya mafundisho tunayopokea hapa duniani. Wala siogopi kusema, maana nina uwezo wa kufafanua. Sasa unakuta watu wamebeba hayo ninayosema. Mtu amepita tu akaangalia hapa akaona tu kwamba tumeambiwa kufanya hivi na hivi na hivi, ameshajenga dini yake hapo. Hiyo ni roho sasa anasimama nayo. Tunaye roho mmoja ambaye ni roho wa Mungu aliyetua juu ya nchi, ambaye katika huyo aliendelea kukaa na akatembea na taifa la Israeli, na ndio huyo akatua juu ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo akafanya kazi akiwa naye, na Yesu Kristo akasema anaondoka, nitawaachia yeye. Yeye ndiye anayejua msingi tangu msingi wa dunia unawekwa, na yeye ndiye anayeweza kuturudisha kwenye msingi. Alafu mtu mwingine alilala akaota ndoto, alafu anakuja anasema ati kwamba ndio tunatakiwa tupite kwenye njia hii. Hizo ni cult. Ni cult. Ni michepuko ambayo shetani anaiweka ili kuwaondoa watu kwenye msingi. Lakini tunatakiwa kukaa kwenye msingi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba msingi ulibomolewa. Hapa tunaona Ibrahimu na uzao wake alikaa kwenye ile msingi, akazalisha uzao wake ukazaliwa pale. Na alikaa hivyo ya Isaka, Yakobo wakiwa warithi pamoja naye wa ahadi ile kwamba mimi ninazalisha watoto ambao tutakaa kwenye msingi huo. Nenda kafanye kazi kwenye dini yako, nenda kafanye kazi huko kwenye dhehebu yako, lakini tukae pamoja kwenye ule msingi. Msingi ambaye tuliwekwa ndani yako, ukazalishe kina Yakobo, ukazalishe kina Isaka, na wakazaliwe kina Yusufu huko, ambao hawakutoka kwenye msingi. Ndio maana wako kwenye malango yale manne. Ni mamlaka. Leo tumepoteza mamlaka ya kanisa kwa sababu tuko nje ya msingi. Na ndio maana watu ambao wametawanywa kwenye misingi hiyo mpaka leo watu wana maswali juu ya maisha yao. Huwezi kuwa na maswali ukiwa kwenye msingi. Maswali yanafutika, unaanza kuishi kwa sababu uko kwenye msingi ambao umetengenezewa maisha yako ya kuishi. Huwezi kuwa na maswali, maana Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kusawazisha, kutengeneza kila kitu, na atakujuza yale yanayostahili kujulishwa na kwa wewe. Kwa hiyo tunaona hawa waje, Ibrahimu alikaa hapo, kabeba nini uzao wake katika msingi huo, na wakaenda katika hiyo. Sasa huo ulikuwa ni msingi wa kimwili unajengwa. Sisi tunazungumza habari ya msingi wa kiroho. Sasa msingi wa kiroho lazima urudishwe. Mimi nimepewa kazi ya kurudisha kanisa kwenye nafasi yake. Ndio hichi ninachofundisha sasa. Kanisa lazima lirudi kwenye msingi ambao unaotakiwa kumjua yeye Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyeitumwa na yeye. Sio kubeba beba vitu ambavyo havieleweki ni vitu gani. Mtu anang'ang'ania kitu, anang'ang'ania kitu ambacho yeye mwenyewe hata hakijui. Sasa mje mwambie sasa Ukweli kuhusiana na Biblia hajui. Msingi gani anatakiwa asimame hajui. Ameng'ang'ania tu vitu fulani ambavyo ameshikwa navyo. Hiyo misingi lazima ibomolewe. Hiyo misingi ndio misingi ya shetani, lazima ibomolewe. Watu wakae kwenye msingi ambaye ni wa Kristo Yesu, ambao wakikaa hapo waweze kuburudika na Kristo. Mtu anatafuta upenyo wa kupenya katika ulimwengu wa roho, hawezi utapenyaje huko nje ya msingi? Lazima urudi kwenye msingi. Ukirudi hakuna mtu atakuombea urudi uone. Hakuna mtu atakuombea uingie rohoni. Utajikuta rohoni. Hili neno sitasahau. Mariam tunamtumishi hapa, wakati fulani alifundisha. Alikuwa anayumba yumba yeye pia. Akafundisha kabisa. Hilo neno ninalo na yeye anasema, unasikia tu watu wanasema rohoni rohoni, mtumishi akisimama hapa anazungumza habari ya rohoni, unauliza maswali. Huko rohoni ni wapi? Hilo neno nalitolea mfano kila siku. Alipokuja kuingia rohoni, alisimama mwenyewe akasema hapa, nilikuwa nasikia nasikia nasikia, lakini na mimi nimeingia huko. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Huo ndio msingi ambao ukibomolewa ule lazima uingie kwenye msingi huu, ujengwe kwenye msingi huu. Kama haujajengwa ama mtu hajajengwa kwenye msingi huo, bado yuko barabarani anayumba, anahangaika huko. Na ndio maana ni rahisi kukamatwa na adui shetani. Kwa hiyo anasema mstari wa 10 sasa, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Sasa si ndio msingi wetu huo sasa? Mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Mungu hawezi kubuni na kujenga kitu ambacho kinaleta maswali, maana yeye ndio jawabu letu. Na hapo ndio pamebeba majibu yetu. Kwa hiyo ukikutana na mtu, wewe ni mtumishi, unakutana na mtu ana maswali mengi, mrudishe kwenye msingi. Utaelewa kabisa kwamba huyu yuko kama alivyo kwa sababu amepungukiwa. Kama ameokoka ana upungufu wa mafundisho. Sasa uanze kumtafuta yeye mwenyewe yukoje huko kanisani kwake kama yuko huko. Na kama ni wa hapo kanisani utajua nyendo zake. Yukoje kama maisha yake hayafanani, hapokei kile ambacho kinachotakiwa. Mafundisho anayapokea lakini yeye mwenyewe hayaki maanani, ama yeye mwenyewe ni wale wa kuja Jumapili, katikati ya wiki haonekani, yeye ndio huyo wa kuja hivi na hivi. Yani ni watu wale ambao wanayumbaga. Sasa hao ni watu ambao hawawezi kukaa kwenye msingi. Na hao ndio watu wale nilisema jana, ni nyumba ya mapepo. Wanatumika na mapepo wakiwa ndani ya kanisa, kwa sababu wao milango yao iko wazi na hawajui kama wao ni maagent. Lakini siku shetani anataka kufanya ajenda zake ndani ya kanisa, ana mahali pa kukaa, kwa sababu kuna nyumba yake iko ndani ya kanisa. Kwa sababu hawajataka kukaa kwenye msingi kutokana na aina ya maisha yao na tabia ambazo walizo. Lakini msingi wa adui shetani alioujenga pale mwanzo, Yesu aliubomoa. Na sisi sasa kama Ibrahimu tunaishi katika kutazamia ama tunaishi katika msingi ambao Mungu ndio aliyoujenga na si mwanadamu. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema mimi mtu asiniletee, sitakagi story nyingi. Nataka kukaa kwenye msingi kwa sababu hapo ndio pamebeba majibu yangu. Mtu akikuleta, unajua sasa ukifika kwenye hatua hiyo, hakuna mtu atakuja kukuyumbisha na doctrine yake. Atakuletea sijui nini, unajua Biblia inasema hivi, hata kuyumbisha, maana wewe ndio uko hapo mahali yeye anapatafuta. Hajafika yeye bado, na wewe umekaa hapo. Kwa hiyo hawezi kukuyumbisha, kukutoa hapo. Leo unaona kwamba mtu anaweza akayumbishwa, akatolewa hapa, akapelekwa kule, akatolewa kule, akapelekwa kule. Ni maneno tu yanamyumbisha. Tolewa hapa, anapelekwa kule, na kwa sababu hajakaa kwenye ule msingi. Kwa hiyo namna hiyo unaweza kuwasaidia watu na watu wakaweza kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na huyo Yesu aliyetumwa, na wakaweza kuiona nguvu ya damu ya Yesu Kristo iliyoleta ukombozi ikifanya kazi kwao. Hapo kwenye msingi huo ndio damu ya Yesu inapokaa na kufanya kazi yake kwetu sisi. Inatufunika, inatuosha, inatusafisha. Yaani pale tunatakaswa. Tunatakaswa na ile damu kwa sababu iko mahali pake na mimi niko mahali hapa. Kwa hiyo ndio pale mahali ambapo Roho wa Mungu akiona kabisa tu kwamba we umeenda kugusa uchafu, sasa hiyo anakuambia takase, jitakase. Jitakase. Yaani unakuwa alerted, unakuwa unapokea taarifa kutoka kwake. Sio ile ambaye mtu anaishi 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 mpaka anafika mahali. Kuna wakati mwingine Mungu atusaidie jamani. Ni aibu kwetu sisi kuonekana kwamba umeokoka alafu umekaa miaka mingi alafu mapepo bado yanalipuka kwako. Yaani sisemi nyinyi, yani nazungumzia hilo. Ambayo hiyo ndiyo historia iliyoko ndani ya makanisa leo. Hiyo historia lazima ifutike, na itafutika wakati watu watarudishwa Kwenye msingi wa Mungu, wakae pale. Kwa hiyo wale watu ndio watakuwa sasa waabuduo halisi ambaye Mungu anawatafuta, watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Hatuwezi kumwabudu Mungu nje ya msingi wake. Kama niko kwenye msingi mbovu haujabomolewa, ibada ya kweli katika roho haiwezi kuingia ndani yangu. Na ndio maana unakuta hata kwenye kuabudu ndani ya kanisa tunaabudu katika mwili na hatuabudu katika roho. Na haiwezekani, ni mpaka hizi hatua ninazosema zifanyike. Ndio maana tunajifunza, kwa sababu sisi ndio tunakwenda kuwahudumia watu. Na ukienda kuwahudumia watu, lazima wewe mwenyewe unaielewa ile misingi, ili sasa utakapowahudumia watu, si unawahudumia tu ili waweze kukaa kanisani, unawahudumia ili uweze kuwapatanisha na muumba wao, waweze kukaa vizuri na Mungu wao, wamfurahie Kristo Yesu, na wao washangilie waseme haleluya, nimemuona Bwana, ili hata aweze kumpata mtu mwingine na yeye na kumleta kwa Kristo kutokana na kile yule mtu atakachokiona kwenye maisha yake. Amina. Damu ya agano hufanya yafuatayo: huvunja laana zote katika maisha ya mtu. Damu ya agano inavunja laana zote katika maisha ya mtu. Ndio kile nilisema mtu asikudanganye. Tumepita katika mambo kadhaa na sio yote, lakini mpaka sasa tumeweza kutambua kwamba mimi ni muhusika mkuu juu ya maisha yangu. Na yataka maisha yangu yakae vipi? Mimi ndiyo mjengaji. Mimi ndio nitaruhusu. Nikimruhusu Roho Mtakatifu atayajenga maisha yangu katika msingi wa Mungu. Nikimzuia, nitakaribisha mapepo wajenge maisha yangu juu ya msingi wa shetani. Na kwa sababu hiyo nitabakia kwenye ule ulimwengu ambao ni wa laana, kwa sababu Kristo alifanyika kuwa laana, sawa sawa na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa nini nasema alituokoa katika laana ya Torati? Laana ya Torati kwa sababu wale Israeli walishindwa kuishi kwenye sheria kwa sababu walikuwa kwenye mwili. Walishindwa kuishi kwenye zile kanuni ambazo Mungu aliwaekea. Walishindwa. Tuliona kwamba Mungu ameweka kanuni si kwa sababu ya kutuadhibu. Sheria za Mungu haziko kwa ajili ya kutuadhibu. Sheria za Mungu zipo kwa ajili ya kutuadabisha ili tuweze kuishi katika mapenzi yake. Kwa hiyo sheria zinatujulisha ni kitu gani ambacho Mungu hataki ili sisi tusikifanye. Sasa inapofika mahali nagongana na sheria, ina maana mimi niko kwenye fungu la uasi. Achana na kusema nimeokoka, hizo stori za huku duniani. Tunataka kuishi katika ulimwengu huo wa wokovu. Sio kusema nimeokoka na sali mahali fulani. Natakiwa kuishi kwenye ulimwengu huo wa wokovu. Kwa hiyo tunaona kwamba Israeli walishindwa kuishi kwenye ulimwengu
Huo wa hizo kanuni walizokuwa wamewekewa.
na waliposhindwa Mungu akawatengenezea tena sheria zingine mia ngapi sijui zikawa, kwa sababu walikuwa wanayafanya yale ambayo mataifa wanafanya. Walikuwa wanaishi kama jinsi ambavyo kule mataifa wanafanya kwenye ibada zao, wakifanya zinaa na mambo mengineo mengi tu ambayo waliyafanya. Lakini Mungu akawaongezea sasa, ndipo sasa akaingia into details, akaingia ndani kuwachambulia moja baada ya lingine. Atakayefanya hivi hivi hivi, hiki ndio kitamkuta. Atakayefanya hivi hivi hivi, hiki ndio kitamkuta. Atakayefanya hivi hivi hivi, hiki ndio kitamkuta. Akawaekea hizo amri kaba kaba, zikawa ziko mbele yao, lakini nazo pia zikawashinda kufanya, wakashindwa kutembea katika hizo, mpaka tumeweza kuona mwisho wao umekuwaje. Hiyo ilikuwa ni neema. Wale pia waliokolewa kwa neema kama sisi tulivyookolewa kwa neema. Kwa nini nasema ilikuwa ni neema? Kwa sababu Kati ya wengi waliochaguliwa kuitwa kuwa watoto wa Mungu, taifa la Mungu. Kwa nini Mungu aliwachagua wao? Kwa nini Mungu alimchagua Ibrahimu? Si kulikuwa na watu bado? Singeweza kuchagua mwingine yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni neema. Kwa hiyo waliishi kwenye neema yao, na wale pia waliondolewa kwenye laana wakawekwa kwenye neema, lakini wakaichezea neema. Kile kile ambacho sisi tunafanya leo, wakaichezea neema. Sasa Yesu alifanyika kuwa, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Sasa hiyo imeandikwa, ina maana Biblia imeandika. Na kama Biblia imeandika, ina maana sasa sisi neema yetu iko hapo sasa, kwamba kuna mtu mmoja amefanyika laana akabeba ile laana ambaye mimi kwa matendo yangu, kwa maisha yangu, kwa chimbuko nililotokana nalo, mimi nilikuwa ni laana. Tokea chimbuko la Adamu mpaka chimbuko la huko kwenye familia, ukoo na hivyo, mimi ni chimbuko la laana. Lakini hiyo ni nafasi sasa ya upendeleo ambao Bwana amefanyika yeye kuwa laana ili mimi nitoke kwenye laana. Alafu leo mtu mwingine anakuja ananiambia mimi nimeokolewa, nimesafishwa na damu ya Yesu, alafu ati bado niko na laana ya familia. Hiyo ni akili nzuri hiyo? Tatizo ni la kwangu mimi. Mimi mwenyewe sijataka kutoka kwenye laana. Lakini tunaona kwamba damu ya agano ilivunja laana zote, kwa sababu yeye ndio alifanyika kuwa laana asiye na laana. Yaani Mungu amefanyika kuwa laana asiye na laana ili mimi nitolewe kwenye laana. Sasa Mungu amefanyika kuwa laana alafu mimi bado nakaa kwenye laana. Si ni kuihalifu, kuidharau, kuitukana ile damu? Ni kumtukana Mungu. Sasa hapo ndio mahali kanisa tunaishi. Mtu anafikiria tu kwamba maisha ni kutenda dhambi na kutubu. Maisha ya wokovu ni kuacha dhambi. Ni kutubu na kuacha dhambi. Tusiendelee kumtukana Mungu, kumtukanisha. Hizi ni kazi ambazo alishafanya ili sisi tuishi upande wa pili wa utukufu. Lakini watu wanachukulia poa hiyo lugha ya nisema hata leo lugha ya mtaani, wanachukulia poa. Hiyo kazi ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni nzito sana ya kufanywa kuwa laana mtu asiye na laana. Aliondoa haki yake akatupatia sisi tusio na haki. Ndio maana nasema sisi hatukustahili, lakini alitustahilisha. Kwa sababu hatukuwa na haki sisi, hatuna haki yoyote, maana sisi tumezaliwa kwenye mkondo wa laana tokea Adamu, na tumezaliwa kwenye mkondo wa laana wa mababu zetu. Lakini yeye amekuja akafuta hiyo. Yeye ndo akakaa kwenye ile nafasi yangu ili yeye afanyike kuwa laana asiye na laana. Alafu leo mimi nabingiria kila siku kwa sababu ya mizimu sijui na nini na nini na nini. Lazima hicho kitovu kikatwe. Hicho kitovu lazima kikatwe. Ni kitovu ambacho kinaunganisha mtu na katika ulimwengu wa roho. Sasa unakuta mtu huyu bado ameungamanishwa huko, kwa sababu kuna vitu ambavyo havijaachana naye na yeye hajakubali kuachana navyo. Kwa mfano tunazungumza, mtu anaweza akaishi kwenye laana kwa sababu ya dini aliyokuwa kwayo. Kwa mfano tunazungumza Waislamu. Uislamu ile ni dini ya laana. Na kwa sababu ni dini ya laana, kwa sababu haina Mungu ndani yake. Wale hawako kabisa kwenye fungu la Mungu. Na kwa sababu hiyo mtu yoyote ambaye hata kama yani kwamba hujakubali ndani yako kuvunjiwa ile nguvu ya laana kupitia damu ya ukombozi, kile kifungo cha laana bado kinakukamata. Kwa hiyo zile roho ambazo zinazotenda kazi katika ama kupitia dini hiyo bado zitakukamata wewe. Tunajua ni roho gani zinazotenda kazi kule. Utakuta mtu huyu bado anazo. Sasa hiyo ni mimi natakiwa niamue. Kama mimi sijaamua ama labda kwamba sijui, unajua saa nyingine mtu anashindwa kuamua kwa sababu hajui.
Lakini kama najua natakiwa nifanye maamuzi mimi mwenyewe na kuikataa. Sasa ndio pale tunapokuja kufanya ukiri wa kinywa. Mimi ndio nakataa kwa sababu mimi ndio niliingia. Ninapofanya ukiri nikaondoka hapo, ninavunja mamlaka ya nguvu iliyokuwa inanishikilia. Sasa nikifanya ukiri, ndio maana tunakiri katika toba. Ninapofanya ukiri wangu alafu bado nikaendelea kuishi aina fulani ya maisha ambayo ina mvutano, ina nguvu ya mvutano na zile roho zinazoshikilia, tuseme ni dini hiyo ama ndio kabila hiyo. Polepole tu nitasogeza hema yangu kama alivyosogeza Lutu, utajikuta Sodoma. Karibu.